Muda wa kurejesha faraja bado upo. Wanajiona si binadamu tena, wamekata tamaa, wamepoteza matumaini. Wewe ni zaidi ya binadamu, zaidi ya binadamu.
Siku zijazo zimejawa matarajio juu yake, ila kumbukizi haipotei. Katika siku ya tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2020, siku iliyogeuza mwenendo wa maisha yake, maisha ya mfanyabiashara huyu aliyekuwa akitembea na kukimbia, ila sasa anabebwa. Ni mwenye tabasamu aliyejawa ukarimu, kiu yake walau siku moja ajaliwe kutembea tena. Takriban kilomita 21 kutoka ofisi za Furaha TV hadi Boko Basiaya anapoishi Nadar Abubkakar. Sote twaweza kurejesha tabasamu lake. Hii ni Furaha TV. Mimi ni Njuaba Mwajibe, mwenzangu ni Yusufu 255.
Nakumbuka siku nilivaa shati ya njano na jeans nyeusi na raba nyeusi. Kama kawaida nikatoka hapa nikaenda hadi Tegeta Nyuki kubadilisha basi, kwa sababu Tegeta Kariakoo, mabasi ya Kariakoo unapatia pale Nyuki. Kwa nikapanda gari la Kariakoo nikaenda nikafika mpaka Kariakoo, nikaenda dukani tena. Siku hiyo nilikuwa na furaha sana. Nilikuwa naimba muziki yani unajua. Nikafika dukani, nikafungua duka, nikapiga deki duka, nikapanga nguo, nikakumuta mavumbi. Sasa kuna sehemu moja Kariakoo pale Muonda na Nyamwezi ndo duka letu lipo. Mita chache kutoka dukani kuna mtu mmoja anaitwa Omari, huwa anatuuziaga supu ya samaki na chapati. Nikafika pale nikakuta watu wamejaa sana, nikakosa nafasi, nilikuwa nimeshikilia breakfast yangu yani. Nikasema ngoja nikae hapa juu, waga nakaaga hapo juu kuna kipando. Kakaa pale nikawa nakula tu chakula changu taratibu, kwa sababu asubuhi hakunaga wateja. Wateja huwa wanakuja kuanzia mchana na jioni. Nilipomaliza kula, nakumbuka mwili ulikuwa ni mzito sana kuondoka. Sana yani, nikaona mbona mwili mzito hivi? Na kuna njia mbili pale. Kuna moja moja kwa moja straight mpaka dukani, na hiyo unashuka unawapa jamaa hela yao unaondoka. Nikasema ngoja nishuke. Kushuka tu pale, mguu wa kulia nikateleza kwenye pale kipando ambacho mtoto au mama hawezi kupanda, mtu mzima na tena awe na nguvu yani, kwa sababu ni kirefu. Mimi ilikuwa rahisi kwa sababu mwenyewe height yangu ni ndefu. Nilipoteleza pale wakaninyanyua. Walisikitika sana. Pole bwana, pole pole, mpaka hela yao wenyewe hawakudai yani wakina Omari.
Na ulivyokuwa umeanguka pale ulijua ni kawaida tu, wa kuwaza kama kutakuwa na madhara kama haya ambayo sasa hivi.
Kabisa brother, kwa sababu nilirudi dukani vizuri. Hey, yani imetokea ni kitu cha accident. Nikarudi dukani, nikawa naendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Baada ya kuanguka pale ulisimama na kutembea kawaida.
Nilisimama kama kawaida na wala sikusikia maumivu. As days goes, hapa katikati ya kiuno nikawa napata maumivu sana. Asubuhi nikiamka hivi naona hii si kawaida tu, mpaka nilikuwa nishasahau kama nilianguka. Sasa ikaja mguu wa kulia ukawa unaniuma sana. Nikamwambia mama, huu mguu wa kulia unaniuma sana. Kaambia basi nenda hospitali. Nikaenda hospitali moja hapo barabarani hapo basi haya. Daktari yule akanipa tu painkillers ambazo hazijasaidia kitu. Mguu bado, nikawa naenda Kariakoo. Ghafla nikawa nikivaa ndara au sandals, kwa sababu ukifika Kariakoo huwa unavua raba kwa ajili ya purukushani za Kariakoo, utulise mmoja, umeenda huko umetuma mzigo, umeenda huko. Ile ndara nikitembea naiacha. Mpaka nikawa natembea peku sasa. Nikawa kwa nini mguu si feel kitu? Nikamuelezea mama. Mama akasema basi pumzika nyumbani, labda kwa sababu ni kuchoka, kwa sababu mimi huwa sinaga Jumapili, kila siku naenda Kariakoo. Nikamwambia mama hapana, wewe pumzika, acha mimi nitaenda kupambana kule dukani. Kwa hiyo nikawa navaa raba. Mguu sasa huu ukazidi kuuma, hata chooni nikawa siwezi kwenda brother. Kuswali nikawa na swali kwa kukaa. Watu wakiingia msikitini, maana washanizoea mimi nasimama, wananiuliza bwana vipi? Naambia bwana miguu inaniuma sana. Haya, mtoto mdogo kama unauma miguu? Nikamwambia hata mimi mwenyewe sielewi. Basi nikamwambia mama mimi siwezi tena kwenda Kariakoo.
Mama akafanya utaratibu, akapatikana dada mmoja anaitwa Susan. Yeye apendagi nimwite dada, anapenda niite mama. Nampenda sana, alionyesha upendo kama kijana wake. Akawa anakuja hapa nyumbani kila siku ya Mungu. Stroke ikaanza kuninyemelea. Nilikuwa naona kabisa naenda kwenye stroke.
Stroke ilikuwa inaanzia kwenye sehemu gani?
Huu mguu wote mpaka ulikuwa unakaribia mkono sasa. Yes brother. Tukapambana sana na yule mama, nikapona. Akaniambia sawa, umepona lakini ufanye mazoezi ya kutembea. Mamangu ananiamsha saa 12, tunatembea huu mtaa wote unaona huu mpaka tunakata kule. Tunatembea, nafika sehemu, bwana mama miguu inauma, bwana nimechoka. Mama twende, bwana twende. Sasa kumpa moyo mzazi, usimvunje moyo, bado nikawa nasonga mbele. Nikapona kabisa. Nikamuuliza mama, vipi nirudi Kariakoo? Akasema hapana, bado. Ngoja nikupe mwezi mmoja. Sasa huu ugonjwa wangu ni kama ulikuwa unaambukizana. Kwa hiyo imetoka maumivu huku, umehamia upande wa kushoto. Yule mamangu yule Susan yule wa mazoezi tiba akasema huyu akafanyiwe MRI. Nifanya MRI katikati ya mgongo kushuka chini kwenye miguu. Maana miguu si ndio ina shida. Tulilipa almost 500,000 na nashukuru Mungu wote walionichangia, wanafunzi wenzangu ambao nimeanza na O level, wanafunzi wenzangu, marafiki, ndugu, nashukuru. Tulivyofanya MRI tuliiweka kwa sababu MRI huwezi kukurupuka ukafanyiwa kesho, hapana. Wanapanga siku, bwana njoo tarehe fulani. Tukaenda, majibu yanatoka baada ya siku 3, tukaenda kupokea majibu. Basi majibu yakatoka hamna kitu. Daktari yule Ngeregeza akasema huyu tumfanyie tena MRI ya pili. Pale pale katikati ya mgongo mpaka kwenye brain. Sasa mama akasema hivi, kama huyu ubongo wake ungekuwa na shida angekuwa chizi, huyu ni mzima na ana akili zake timamu. Lakini kwa kuwa daktari wewe ndo bingwa, umeona hivyo, basi tutarudia. Tukaanza tena kuomba mchango. Nawashukuru sana wote walionichangia. Tukafanya tena brother, majibu yakatoka. Na before that, kwa sababu pale Mloganzila huwezi kutibiwa mpaka upate referral kutoka Tumbi, hospitali ya Tumbi. Na pale pale Kibaha Tumbi tukafanya x-ray. X-ray iko vizuri, haina shida yoyote. Majibu yalivyotoka ya pili ya MRI yakaonyesha hamna kitu. Sasa madaktari wakasema nendeni nyumbani, tutawaita baada ya wiki moja. Kwa ile wiki yote ni wao walikuwa na deal na mimi tu. Tukaitwa mwaka jana mwezi wa 9 I think.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Yes. Tukaenda pale, wakaa jopo la madaktari wamekaa, wakasema bwana, huu ugonjwa huu kijana unachanganya sana sisi. Hatujui tuanzie wapi, tunamtibu vipi, hatuoni kitu. Stage yetu ya mwisho huyu afanye physiotherapy. Unajua mazoezi ya physiotherapy yale ya watu waliopata stroke. Lakini daktari mmoja akasema huyu hajapata stroke. Hii sio stroke kwa sababu ukimgusa miguuni ana hisia, ukimfinya ana hisia. Huyu inabidi afanye tu physiotherapy, na nifanye physiotherapy kwa muda mrefu sana. Na mamangu alijipinda kweli kweli kwa sababu physiotherapy ni ghali. Mimi nina bima, nilikatiwa bima, lakini haikavi pale kwenye physio, inabidi ulipie 30,000 kila siku. Ni pesa nyingi sana hiyo brother, kwa maisha yetu ya Kitanzania, yani hela nyingi sana. Nikawa sipati majibu, lakini mara ya mwisho nimeenda, na miezi mingi sijaenda. Mtu wangu wa physio ananiambia naona mabadiliko, naona miguu sasa hivi ina nguvu, wewe utapona very soon. Ilinipa moyo. Tukawa yani, mama siku moja mara ya mwisho juzi tu hapa aliniambia mtu msabirie Mwenyezi Mungu. Unajua mimi familia yangu ni watu wa imani sana. Mamangu mimi ni watu ambao tunaswali sana. Hebu tumuombe sana Mungu.
Labda wao waliwaza kitu kingine, labda kwenye ushirikina, labda kulikuwa kuna imani zozote na hapo, kwa sababu tumeona kwenye hospitali hamna majibu yoyote.
Hamna kitu. Ya, unajua nikwambie kitu kimoja, mimi hivyo vitu huwa siviamini sana. Vinaweza vikawepo au visiwepo. Anayejua hiyo siri ni Mungu. Kwa sababu kama ni ushirikina, mtu kanifanyia ushirikina, basi ni yeye na Mungu wake. Kwa sababu mimi watu wanaonijua vizuri kiundani, mimi sinaga baya na mtu brother. Mimi niko cool na kila mtu. Yeah, yani mimi ni mtu wa upendo, kucheka muda wote, kufurahi. Tunakutana sehemu, yani kama mtu ana hate, ana hate ya kwake yeye mwenyewe. Lakini mimi najua kwamba haya ni maradhi ambayo kanipa Mungu. Umeona eh? Ni maradhi ambayo kanipa Mungu kama mtu mwingine. Yes.
Labda baada ya kupata matatizo haya, Najua kuna changamoto nyingi sana unapitia, labda kwa sometimes unajua kuna watu ambao ulikuwa nao upo karibu, labda familia, kuna baadhi ya watu ambao wamekutenga, labda kuna yale mahusiano ambayo hayapo tena ya karibu kama zamani.
Unajua unamjua rafiki wa kweli pale unapopata matatizo. Unajua huyu ndo a true friend. A true friend anakuwa yuko pale na wewe muda wote kwa shida na raha. Wako ambao wali switch sides, walikuwa na mimi mwanzoni, lakini nikaona true colors zao as days goes. And yes, me I'm thankful. Yani mi sioni ajabu kwa sababu hivyo ni vitu vya kawaida bro, kwa mtu yoyote. Hata wewe hapo una marafiki, utakapopatwa na matatizo watakukimbia, utakapopatwa na shida hawatakusaidia, na uwezo wa kukusaidia unao. Mimi hapa na marafiki zangu ambao Mungu kawajalia kipato, hata siku moja hajawahi kunichangia kitu kwenye matibabu yangu. And I'm thankful na naongea nao vizuri tu, we cool. Yani wala sijaweka hate ndani ya moyo wangu wala nini. Mimi nawaombea dua tu.
Sasa hivi ni takriban mwaka mmoja na nusu.
Yeah. Na nusu.
Maisha yako ya kawaida, mihangaiko yako unaifanyaje, labda kutoka chumbani kuja sebuleni, huwa unafanyaje?
Basi nawashukuru sana wadogo zangu. Sisi tumezaliwa wawili, mamangu na pia na watoto wengine wa kambo. Yes, wa kike. Na wadogo zangu hakuna hata mmoja aliyofikisha miaka 18, ni wadogo. Na mimi mwili wangu unavyouona nina kilo 103. Giant, alafu nimenenepa sana kwa sababu nakaa tu ndani na kula muda wote. Wao ndio wanaonibeba. Wananibeba, wananipeleka kuoga, wananipeleka kujisaidia. Nawashukuru sana wadogo zangu. Yaani wana upendo, hawajakata tamaa na mimi. Kwa sababu kaka yao alikuwa ni mzima. Kaka yao alikuwa akitoka asubuhi anarudi nyumbani mzima. Over suddenly wanashangaa hawezi kutembea. Ni kitu ambacho kinawafrustrate sana. Hasa mdogo wangu wa kiume ambaye ananifuatia mimi, si tuko wawili tu. Yaani ni kijana ambaye huwa anamezea sana vitu ndani. Yaani ukimuona tu hivi unamuona huyu hayuko sawa. Yaani inamchanganya. Brother yangu alikuwa mimi akiwa yuko mjini labda huko kazini wapi, nikamwambia bwana niletee kitu fulani, namletea. Suddenly tu nimelala kitandani. Kwa sababu mimi sometimes inapita hata wiki 3 mimi sijatoka nje kama hivi. Nakaa tu ndani. Na nashukuru Mungu amenipa strength, amenipa nguvu, kwa sababu muda mwingi natumia na Mungu, nasoma Quran sana, nafanya sana ibada. Ndio ulionipa mimi nguvu kwamba nitapona. Najua dunia mpaka leo inashindwa kupata majibu kuhusu Nelson Mandela kufungiwa miaka 27 ndani ya chumba kimoja na hajawa kichaa. Unajua ukikaa sehemu moja tu hivi unaweza hata akili yako ikavurugika. Lakini namshukuru sana Mungu. Unajua brother, ukimweka Mungu mbele hakuna linaloshindikana. Mungu ndo kila kitu. Mamangu katoa hela zake zote. We are empty, yani empty square one, yani say ni hivyo bro, yeah.
Na labda ndugu wengine pia kwenye mchango wana jitihada zozote?
No, yeah, hivyo hivyo. Hali imekuwa ngumu sana. Kila mtu ya binafsi, nao wana familia zao. Wanasema familia yako ndiyo itakayo kujali kuliko mtu mwingine, mtu baki.
Umeniambia unakaa sometimes mpaka wiki 3 ndani bila kutoka nje. Unajua mtu ukikaa ndani peke yako kuna vitu vingi huwa unawaza sometimes.
Ndio unawaza vipi?
Ushakujifikiria labda kujiua kwa sababu ya
Kujiua, commit suicide. Mawazo kama haya yanakuwepo. Mimi sometimes namwambiaga mamangu si bora nife tu. I'm useless, mimi sina faida yoyote hapa duniani. Hiyo kauli mamangu huwa inamuuma sana kwa sababu mimi ni tegemezi kwa mamangu. Mimi ndo wa kwanza. Yaani mamangu mimi ananiangalia kwa sababu umri wa mamangu unaenda. After 10 years from now mamangu atashindwa kufanya kazi. Atakaa tu ndani. Mimi ndo itabidi nimwangalie kama ninavyomwangalia kipindi hivyo kwa mzima. Unakaa unafikiria, sometimes unakiangalia kisu kile pale unasema si nikichukue nijichome, lakini Muislamu ukijiua wewe unaenda motoni. Hata hii haipo kwa Muislamu, hata kwa ndugu zetu wa Kristo ni hivyo hivyo. Ukikatisha uhai wako bila yeye Mungu mwenyewe kukuchukua, basi makazi yako yatakuwa ni moto. Kwa hiyo unamwambia Mwenyezi Mungu nipe subra. Subra Bwana Mwenyezi Mungu unipe, kwa sababu mawazo kama hayo yapo. Kwa sababu unachoka vile. Sometimes unakuta labda watu wako busy wanafanya kazi zao au wametoka, you need labda kwenda uani, like unaona sasa ndo nini, basi bora nife tu nipumzike. Hakuna mtu anaomba matatizo kwa Mungu. Wote tunataka heri, wote tunataka furaha.
Kwa hiyo anything can happen katika maisha yako kwa wakati wowote. Kuna mwingine leo ni mzima, kesho hana miguu, ajali. Mwingine leo tunacheka brother, unaweza sikia mimi nimekufa kesho, au wewe umekufa. Yoyote inaweza katokea. Mimi napenda sana kuwaweka watu wafikirie positive kuliko negative. Yaani ukiwa positivity utaona maisha ni marahisi sana, lakini ukiwa negativity, we maisha yako yote yatakuwa negative bro. Kwanza Watanzania sisi tumeumbwa na upendo sana. Brother, mimi naweza nikaja kwako hata unijui, bwana bro, sijala, ukanipa chakula, kanikaribisha kwa uzuri. Na hii yote tunamshukuru sana Mwalimu Nyerere, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alitujenga sisi kama ndugu. Hatuna ubaguzi wa rangi. Wenzetu wa gaibuni uona kuja kuniona mimi nakula hivi na kuangalia. Ukitaka chakula nakwambia, si ungeniambia tangu wiki iliyopita nijipange. Watanzania tumeumbwa na huruma sana. Watanzania naomba niwaangalie. Mniangalie mimi na mamangu tunapata tabu sana. Mamangu hana uwezo wa kunitibia kabisa, kashamaliza kila kitu chake. Yaani inasikitisha kwa kusema ukweli. Nilikuwa naomba kwa unyenyekevu kabisa, yoyote mwenye shilingi 100, 200, kwa Mungu hakuna kidogo, mpate kunichangia pesa ya matibabu.
Labda ongeza kutaja namba yako.
Hapana, namba ni ya mama mzazi. Mama mzazi ndio anashika pesa za matibabu. Kuna namba yake ya simu ni 0655 33 60 98, 0655 33 60 98. Pia kuna account number, sema ipo kwenye simu pale.
Basi baadaye tuta.
Okay, yes, kuna account number ya CRDB wataandika wenyewe, Furaha TV. Watanzania mnisaidie, muokoe maisha yangu, kwa sababu struggle ninazopitia mimi na mamangu ni struggle ambazo mimi nilikuwa mzima brother, mimi ndo nilikuwa namsaidia mamangu, ni ngumu kweli. Asanteni sana Watanzania.
Sauti yenye faraja, tegemezi la familia, rafiki wa karibu wa mama yake, anayeweza kutembea tena kwa mujibu wa matabibu, mwenye kiu ya kurejea tena kwenye hali yake ya kawaida. Waungwana, tumshike mkono. Ndimi Jwaba Mwaijibe, yapo mengi yanakuja. Hii ni Furaha TV.